Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unatufuatilia? Basi karibu na karibu tena dimbani, niko naye Godfrey Blanjize. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi ni chuma Girimugisha, taarifa yake rasmi tunayo na tutakupatia hapa. Cha kufanya ni kuungana nasi tusako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Lakini pia bila kusahau tuko naye hapa Katalambula Yusufu, naye pia atakwenda kukujuza kile ambacho tumekuandalia kwa ujumla. Mko vizuri wazee wangu eh?
Tuko vizuri, binafsi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Ya, kabisa kabisa.
Katalambula Yusufu, nawe uko njema kweli kweli.
Ya, nipo vizuri.
Sawa bana, sasa kama mko vizuri ni jambo la kumshukuru Mungu na ni muda sahihi pia kuwajuza watu juu ya dili la Jean Claude Girimugisha na klabu ya Yanga. Tulipiga hapa na tulieleza timu ambazo zinamhitaji, lakini taarifa yake rasmi wapi anaelekea ama wapi ameelekea tunazo hapa. Lakini kabla hatujawajuza watazamaji wetu, wacha pia tuwapatie taarifa nzuri kutokea pale Bat Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Fika kiwandani upate kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu, au piga simu sasa ili uweze kupata mzigo wako bila shida wala shaka yeyote. 0782 055 044, 0782 055 044. Brajize, uko vizuri?
Yes, vizuri kabisa.
Jean Claude Girimugisha, chuma kweli kweli, winga wa boli.
Ya, kabisa kabisa. Hatari sana.
Taarifa zake tunazo na tuliwaambia hapa kwamba anatakiwa na timu nyingi ikiwemo Young Africans, lakini taarifa nyingine pia ilikuwa ni timu moja kutoka pale Ureno, kwa maana ya Lisbon ilikuwa inamhitaji pia, Al Ahly, Benghazi pia ilikuwa inamhitaji na timu kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku taarifa najua unazo.
Ya. Yes. Yes.
Mambo yako yako vipi, yanazungumzwa vipi? Ni wakati wako Godfrey Brajize, mimi nisiseme neno. Taarifa rasmi hii.
Bwana, sasa Cisco, ni mwezi mbaya kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Wakati matajiri wa kanda ya Ziwa ikiongozwa na Katoro, Kahama, Geita, Mwanza, ikisemekana wakiwagaragaza matajiri wa Dar es Salaam kwenye ile harusi ama send off ya wanasema yenye thamani ya bilioni, lakini pia nao matajiri wa Libya nao wamewagaragaza matajiri wa Dar Young Africans.
Yes. Yeah. Okay.
Na angalia kama vitu vinahusiana. Matajiri wa kanda ya Ziwa wakiongozwa na GSM alimaarufu wa kanda ya Ziwa wa Katoro wamewagaragaza matajiri wa Dar es Salaam, lakini matajiri wa Libya wamewagaragaza matajiri wa Dar Yanga Afrika kwenye dili la Jean Claude Girimugisha.
GSM wa Katoro. Africans.
Bwana, Yanga Africa waligonga hodi kwa Al Ahly Omdurman wakihitaji huduma ya Jean Claude Girimugisha. Na Jean Girimugisha amekuwa na kiwango bora sana kwenye hizi misimu mitatu mpaka minne ambayo amekuwa akitumikia kikosi cha Al Hilal Omdurman.
Okay.
Msimu jana kwenye Champions League alifanya mabalaa sana kwenye zile mechi za MC Alger, mechi ya Mamelodi Sundowns na mechi nyingine. Alifanya mabalaa sana uwanjani kiasi ambacho kiliwavutia matajiri wa Yanga kwenda kuulizia huduma yake kama wanaweza wakampata, na mwisho wa siku aweze kuitumikia klabu pale kwenye wanasema kwenye jangwa ambalo da Young Africans wanapatikana, si ndio?
Sasa kilichotokea, Young Africans kwa taarifa za kiutondoti ambazo niko nazo, waliweka kitita cha milioni 300 dola, milioni 3 dola.
Yeah. Dola milioni 3.
Ukipiga hesabu za kwenye madafu, milioni 3 dola bwana Cisco ni sawasawa na bilioni 7 na laki 9, bilioni 7 na milioni 900 na ushee.
Ndio, Godfrey. Okay. Okay.
Hizo ndizo ambazo zimewekwa mezani na matajiri wa Dar es Salaam Young Africans. Sawa sawa. Lakini sasa matajiri wa Libya wao wakaja kuweka dola milioni 5 na laki 5 ambao ni sawasawa na bilioni 14 milioni 492 na ushee.
Okay. Ndio.
Sasa kwa za ndani ambazo zinasemekana kwamba matajiri wa Libya, Al Ahli Tripoli wakawagaragaza Young Africans kwenye hili dili. Kwa nini? Kwa sababu wao waliweka mzigo mkubwa zaidi mara mbili ya ule ambao wameweka Young Africans.
Young Africans.
Sawa sawa.
Yeah.
Binafsi Gilimugisha ni bonge moja ya potential kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Na kati, okay.
Kiungo mwenye skills, nguvu, kasi na uwezo wa kufunga na kuassist.
Na kuassist, yes.
Binafsi anacheza sehemu yoyote kuanzia hapa kwenye vilabu vyetu vya Afrika. Mamelodi anacheza, Wydad anacheza, AS FAR Rabat anacheza, akienda Pyramids pia anafanyaje? Anacheza, si ndio? Kwa uwezo ambao walikuwa nao ambao pia ameuonyesha. So kwanza mimi niwapongeze Yanga kiukweli. Kama timu zetu zilikuwa zina uwezo wa kutoa dau la usajili wa dola laki mbili, laki mbili mpaka 300,000.
Yeah.
Klabu ikitoa dola 400,000 wanatangaza kabisa kwamba yes.
Ilikuwa ni hatari, ilikuwa hiyo hatari mno hiyo God wewe.
Sasa klabu imetoka kwenye kutoa dola 400,000 mpaka kutoa dola milioni 3 za Kitanzania, sawa sawa na bilioni 7 na ushee.
Yeah. Milioni 3.
I say kuna sehemu Yanga wamepiga hatua kubwa sana.
Okay.
Yaani wamepiga hatua kubwa sana.
Kubwa mno.
Imagine hiyo ilikuwa ni kwenda kumnunua tu Gilimugisha, lakini kwa nilizozifuma za ndani kabisa bwana Cisco, Yanga walikuwa wamemtengea dau la milioni 200 mshahara wa mwezi. Sawa sawa.
Ndio.
Je, sasa dili lake la signing on fee ilikuwa ni hela ndefu na ingevunja rekodi kama ambavyo hii dili lilivyovunja rekodi ya usajili ndani ya Al Hilal Omdurman.
Yeah.
Hawajawahi kuuza mchezaji wa dola milioni 5.5.
5.
Ndo huyu ambaye atauzwa sasa hivi kwenda Libya kuitumikia klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo binafsi Young Africans wamepigwa na kitu kizito. Pesa imezungumza. Matajiri wa Libya wameonyesha jeuri yao ya fedha mwisho wa siku.
Ya fedha.
Ya
Duh. Tali kweli kweli mambo haya ndivyo hivyo tena. Taarifa rasmi ndiyo hiyo. Jean Claude Gilimugisha amesaini mkataba wa awali. Ileweke vizuri, amesaini mkataba wa awali wa makubaliano binafsi kati yake na timu ya Al Ahly ya pale Libya.
Libya ya
Lakini sasa Al Ahly ya pale Libya imehamisha mazungumzo na Al Hilal Omdurman ya Sudan kwa ajili ya kufunga dili hili. Sasa mkataba ambao umesainiwa ni mkataba wa awali na thamani waliokubaliana ni dola milioni 5 na laki 5.
milioni 5 na laki 5.
Bwana, mpira unalipa sana kakaangu.
Hatari.
Msiwe mnawapiga watoto wakicheza mpira.
Hatari sana.
Ukivunjika zinaweza kuhudumia, unapiga makofi watoto, msifanye hivyo.
Mpira kaka Godfrey unalipa kweli kweli.
Imagine mtu alikuwa anakuja kulipwa milioni 200 za Kitanzania.
Yeah. Yanga wenyewe tu walikuwa wanavunja rekodi.
Hey, haijawahi kutokea.
Milioni 200 Yanga ilikuwa ni kama vile bajeti yao ya kulipa mshahara mwezi mzima wachezaji wote.
Inasajili ya kusajili mchezaji mmoja. Ilikuwa inaenda kumlipa mchezaji mmoja.
Yani kama ilikuwa inavuka milioni 200 kwa mwezi bajeti ya mishahara ilikuwa inaongeza labda kidogo, labda kama 300 400 hivi kwa wachezaji ambao walikuwa nao pale Yanga Africa.
Hatari. Hatari sana.
Lakini ilikuwa inalipwa Gilimugisha, Yanga walikuwa wako tayari, na Yanga ndio ingekuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa kwa zaidi ya bilioni 5.
Ya kabisa, exactly.
Unanipata uzuri eh?
Sana.
Na sio Yanga ilikuwa inavunjwa rekodi Tanzania.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku mwenye kisu kikali amekula nyama. Lakini Young Africans na wao wana wachezaji wa bei mbaya ambao wanawawinda, tutakuja kuwazungumza hapa. Katala Mbula Yusufu, sijasikia maneno yako juu ya dili hili la Jean Claude Gilimugisha na Young Africans kuota mbawa.
Naam. Yes.
Al Ahly ya pale Libya wameshinda vita ama wanaelekea kushinda vita kwa lugha nyepesi.
Of course nisiwe mnafiki. Mimi muda mrefu sana niliamini kwamba hili dili ni ngumu sana kukamilika kwa timu zetu za Tanzania kwa sababu kushindana misuli ya fedha na mataifa ya kaskazini ni ngumu sana, kwa sababu mara nyingi sana wao ndio ambao wanakujaga kwetu na wanachukuaga wachezaji kirahisi sana. Kutoa kiasi kikubwa cha fedha zaidi ya bilioni 7 kama alivyosema Mlanjis ni kitu ambacho ni kigumu sana. Hakuna warantia kuamini kwamba huyu mchezaji akija kwamba yeye ndo atakuja kubadilisha kila kitu. Bado hatujafika huko kwenye kutoa kiasi kikubwa cha pesa cha kwenda kusajili mchezaji mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi, wengine wanaweza akasema Young Africans amefeli, lakini kwangu naweza nikasema Young Africans amefaulu, kwa sababu Young Africans hii inatakiwa kwenda kufanya mabadiliko kwenye maeneo mengi sana. Kuna baadhi ya wachezaji wamechoka, wanahitaji kupewa muda wa kupumzika, na katika maeneo yao inabidi usajili wachezaji ambao wanaendana na wale ambao wanaenda kupumzika au zaidi. Mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli anatakiwa kupunguziwa dakika za kucheza. Leo hii Arsenal wanaenda kumsajili Bruno Guimaraes kwa ajili ya kumpunguzia muda Declan Rice ambaye ametumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo kutoa bilioni 7 kwenda kumchukua mchezaji mmoja, sidhani kama ilikuwepo bajeti ya zaidi ya bilioni 20 kwa maana tena kuchukua wachezaji wengine, lakini kwenye hiyo bilioni 7 unaweza ukapata wachezaji watatu wakali wakaja kuonyesha ubora waliokuwa nao. Fiston Kalala Mayele hawapo, amesajiliwa kwa kiasi kidogo cha pesa, leo hii amekuwa wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo Gilimugisha ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, tumeona amekusanya tuzo nyingi sana, lakini kunabidi kuwa na standard. Ikifika kiasi fulani basi unaweza mkarudi nyuma. Pengine labda ingekuwa kama bilioni 3 kweli, lakini zaidi ya hapo Young Africans kujitoa ama kushindwa, kwangu mimi naweza nikasema amefaulu, na wanao muda wa kuweza kukaa chini na kutafakari kuona ni aina gani ya
Wachezaji wa bilioni 3 4 wako wengi na wazuri mno, vibaya mno.
wazuri mno. Mimi naweza nikamini hata Gilimugisha anaweza kamzidi. Just imagine Vinicius Junior ambaye yupo Real Madrid pamoja na Luis Diaz ambaye yupo Bayern Munich, walikuwa wanatakiwa kwenda Mamelodi Sundowns.
Kabisa kabisa. Yeah.
Sema kuna mambo ndo hayakuwa sawa, wakapishana, lakini Pitso Mosimane ndiye ambaye amewafanyia scouting, lakini wakaja kuzidiwa kitu kidogo. Yani ilikuwa almanusura waende wakacheze katika ile timu, na ni kiasi tu cha bilioni 3 4 wangeweza kuwapata. Kwa hiyo Young Africans wanao muda wa kuweza kukaa chini kuangalia kwa namna gani wao wanaweza wakakaa ndani ya bajeti yao wakaweza kuwachukua wachezaji, kwa sababu wachezaji waliokuwepo wametumika kwa muda mrefu, wanahitaji kupunguziwa muda. Kwa hiyo wasitumie pesa kubwa kuingiza wachezaji wachache wakaenda mambo akawa magumu. Na sajili wachezaji watatu kwa kiasi kikubwa, wakija wakifeli mambo yanakuwa mazito. South Africa pale kuna wachezaji wengi wazuri, lakini pia kuna baadhi ya maeneo kama huko Amerika huko wapo wengi. Azam wamejichukulia Fuentes Mendoza, moja ya beki bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi sisemi Young Africans wamefeli, kwangu mimi naona wamefaulu, na kama angefanikiwa kumpata Gilimugisha kwa bilioni 7 pengine labda angekuja kuzungumza mambo mengine hapa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wamefaulu kwa vile ambavyo wao walijitahidi kujitutumua, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida ambacho kinatokea. Ahli Tripoli Wameshafikia hizo level za juu. Tunaizungumzia timu ambayo mwaka 1980 walicheza fainali ya CAF Champions League, lakini wakaja wakacheza nusu fainali ya CAF Confederation Cup, wamecheza hatua za makundi mara kadhaa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia kubwa katika michuano ya CAF zaidi ya Young Africans, lakini pia ni timu ambayo ina fedha, lakini pia ni timu ambayo pia ina possibility ya kutoa kwa kupeleka sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo Gilimugisha nafikiri management yake imechagua sehemu sahihi. Angeenda Young Africans pengine labda angechelewa kuliko kwenda Ahli Tripoli Libya.
Libya.
Kutoka Libya kwenda EPL unaenda moja kwa moja, kutoka Libya kwenda La Liga, Bundesliga unaenda moja kwa moja. Lakini faida nyingine ya kucheza pale Libya, kuna ile Arab Premier League Cup ambao wanacheza mataifa ya Waarabu, Waarabu wa Qatar wapi kule, mara nyingi sana wachezaji huwa wanatokea kule na kwenda mbali. Kwa hiyo wamefikiria vingi na wameona hii ndio sehemu sahihi, wameenda. Kwa kwangu mimi ni win-win situation. Kwenye ile deal Young Africans hajafeli, anao wakati hiyo bilioni 7 ambayo ameweka akapata wachezaji wazuri na akafanikiwa. Kwa Gilimugisha pia hajafeli, amechagua sehemu sahihi, lakini pia kwa Ahli Tripoli amepata mchezaji bora. Kwa kuwa Young Africans yule ambaye walikuwa wao wanamhitaji kwa maana Gilimugisha amemkosa, ipo taarifa yule ambaye alikuwa anasaidia naye kwenye eneo hilo la winga wa kulia, Young Africans amerudi na anamhitaji kwa kiasi kidogo sana cha pesa.
Sawa, tutakuja kuzungumza dili hilo, ni nani huyo? Basi endelea kuwa nasi, mambo ni mazito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco Katalambula. Yusufu ametoka kutamatisha kwa kuzungumza mengi na mazuri. Godfrey Mnanjize pia alikuwa wa kwanza kutujuza taarifa nzuri bora na bomba juu ya mwamba Gilimugisha. Ndio hivyo, wananchi wamechemka, shughuli ni kule Libya. Mazungumzo ya mwisho kabisa kumaliza dili yanaendelea kufanyika. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Tosha kusema wailalika masalam.